Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na mtazamaji, kwa mara nyingine tena leo ni wiki nyingine mpya ambayo tumeianza na ulimwengu Uislamu na vijana upo tena hapa hapa Channel 10 Plus, na mimi ni Sam Kalinga kama kawaida nikikualika nusu saa hii utakuwa nami hapa kama ambavyo nimekuashiria hapo mwanzo. Na ikumbuke tu kwamba wiki iliyopita tulikuwa na mada ambayo inasema vipi tutaitengeneza familia bora ya Kiislamu, na shekhe ambaye alikuwa anatawalia somo hili ni Shekhe Ahmad Muhammad Mawe. Huyu ni mudir wa Madrasa Salikina, madrasa iko maeneo ya Tandika, manispaa ya Temeke hapa jijini Dar es Salaam. Na wakati tunatamatisha wiki iliyopita, nilimwomba sana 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 shekhe pamoja na ratiba nyingi alizonazo avunje aje tumalize hiki kipindi ili wewe mtazamaji upate mada kamili, upate kitu kamili. Kama nilivyosema wakati ule nafunga kipindi cha wiki iliyopita, nikasema hatuwezi kuyamaliza yote kwenye kipindi cha nusu saa cha kwenye television, lakini walau unaweza kupata nafasi ya kujikumbusha machache. Walilahi alhamdu, leo tuko tena hapa na Shejiwe Shemawe maana ni mengi Shemawe, shemeji yangu wewe kutoka Kilwa, kwa mara nyingine tena ameshaingia studioni na leo tunamaliza mara yetu.
Naam. Alhamdulillah. Inshallah.
Ase, vipi habari za tangu ile wiki iliyopita?
Alhamdulillah.
Tandika wazima, jilo jilo zimefanya kazi, umekuja tena, wamechanga.
Tandika wazima. Wamechanga.
Alhamdulillah, karibu.
Wamechanga. Alhamdulillah.
Wiki iliyopita tuliishia eneo ambalo Luqman alikuwa anatoa usia kwa kijana wake.
Sahihi.
Mimi natamani tuanzie pale kwa sababu nimepata pongezi nyingi, pata pongezi kubwa.
Inshallah.
Watu wanasema jamani, kwa kweli mkitukumbusha kwenye kizazi na kizazi kikitengamaa tutapata taifa lililo bora. Tuanzie pale. Luqman anatoa wasia kwa kijana wake. Tafadhali, karibu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alhadi ila sabili rashadi. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin afdalil ibadi wa ala alihi wa ashabihi al-afadil al-amjadi wa nahnu ma'ahum wa fihim bi rahmatillahi ta'ala ila yaumi tanadi. Allahumma salli wa sallim ala al-hadi Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ila yaumi tanadi.
Tuanze tena.
Amma ba'du, ndugu watazamaji watukufu, kama ilivyokuwa kanuni yetu aliyotupangia Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, hatuna budi kumshukuru Allah Tabaraka wa Taala ambaye leo katukutanisha tena kwa mara ya pili.
Naam.
Nimuombe Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, mimi na nyinyi wasikilizaji, atudumishe na afya na uzima huu tuliokuwa nao, kwa sababu ni neema kama tulivyosema katika masiku yaliyopita. Ya Rabbi qasadnaka wa anta alkarimu. Haya ni maneno ambayo aliyasema mwanachuoni mmoja, naye pia alikuwa katika malezi ya kulea kijana wake.
Naam.
Baada ya kumuhusia hekima hekima tu.
Leo ni hekima hekima tu.
Baada ya kumuhusia mwishowe akawa anamuomba Mola wake. Na mimi nataka nitabaruku nisome hii dua ambayo alikuwa anamuomba Mola wake.
Allah Allah Allah, tutaitikia.
Alimwambia, ya Rabbi qasadnaka wa anta alkarimu, da'awnaka wa anta alazimu, rajawnaka wa anta ilahi.
Amin. Amin. Amin.
Kisha akasema kafani fakharan an takuna li rabba wa kafani izzan an akuna laka abdan. Alafu akasema wa mimma zadani sharafan watiha uqidtu akhmusu atau thuraya dukhuli tahta qawlika ya ibadi wa an sayyarta Ahmada li nabiyya. Sasa Luqman tayari amemuhusia kijana wake. Alichomuhusia kwanza asiwe mshirikina, lakini alichomuhusia asali, awe mcha Mungu. Alichomuhusia chengine katika utembezi, atembee vizuri, asitembee kwa malingo katika ardhi. Alichomuhusia achunge mazungumzo wakati anapozungumza na viongozi na wakubwa wake. Ebuni tuunge pale. Tukiunga pale, maana yake tunaanza sasa leo. Je, tunawezaje kuipata familia iliyokuwa mzuri?
Naam.
Mwanachuoni alisema litaasisi libnatil ula, ay alibnatul ula litaasisi lusrati Innama takau fi ikhtiyari zauji wa zauja. Ili tutengeneze tofali la kwanza, tofali la kwanza la kulitengeneza ili tuweze kuunda familia iliyokuwa mzuri. Watazamaji, innama yakunu fi ikhtiyari azauja wazauju, si vingine linakuwa katika kuteua mke aliyokuwa mwema na kuteua mme aliyokuwa mwema. Kwa nini tuseme hivi? Tunasema hivi kwa sababu yuko mwanachuoni mmoja, ndugu watazamaji, anatuambia laisa kullu rajulin yasluhu an yakuna aban kama laysat kullu imra'atin tasluhu an takuna umma. Mtu anapoanza kukaa akaanza jambo la kufanya fikra ya kutafuta mwanamke, kutafuta mwanandani wake, anatakiwa afanze vizuri, kwa sababu ndo anatengeneza jengo la kwanza la familia. Anasema laisa kullu rajulin yasluhu an yakuna aban, haifai na haiwezekani kuwa kila mwanaume anafaa kuwa ni baba. Sio kila mwanaume tunayemuona katika hii dunia eti anafaa kuwa baba. Wako wanaume wengine ni mababa na kuna wako wanaume wengine ni vibaba tu. Sio kila mwanaume anafaa kuwa baba, kama ilivyokuwa laisat kullu mra'atin tasluhu an takuna umma, kama ilivyokuwa sio kila mwanamke anafaa kuwa mama. Tulichotakiwa wakati tunaanza jambo la muasharatu zaujia, tunatakiwa lazima tuwe makini fi ikhtiyari azauji wa zauja. Kwa hiyo jengo la kwanza la kutafuta familia iliyokuwa bora ni kutafuta mke aliyokuwa mwema, na mke naye atafute mume aliyokuwa mwema, kwa sababu laisa kullu rajulin yasluhu an yakuna aba, sio kila mwanaume anafaa kuwa baba, kama laisat kullu mra'atin tasluhu an takuna umma, sio kila mwanamke anafaa kuwa mama.
Naam. Kuwa mama. Tayib. Hakika kabisa.
Sasa huyu mwanamke mwema, huyu mume mwema anatafutwaje, ambaye tunataka tujenge naye familia? Anasema ikhtiyaru almar'ati fi ikhtiyari, ay ikhtiyaru rajuli fi ikhtiyari zauja. Jambo la kwanza kabisa unapomteua mwanamke uwe na kitu kinaitwa istikhara, yani kuomba dua.
Naam.
Sio kama vijana wa leo tunakurupuka tu, namtafuta mwanamke kwenye mtandao, kwenye TikTok, sijui tikitaka, sijui kwenye Facebook, sijui kwenye Google. Kwa magugu tena mwanamke hata kwenye Google.
Google.
Kuna istilahati hizi.
Ndio.
Kuna Google na Google.
Na Google. Kwa hiyo ile Google ile ya mashehe ile Google.
Google. Ya mashehe Google. Wewe
Watu shekhe, watu wanatafuta huko.
Naam.
Halafu ilivyokuwa ajabu uko kwenye Google huko hakuna mwanamke mbaya.
Naam. Sahihi. Anajipamba, anajipanga. Mimi katika wazee wa kheri ambao nilikaa nao nashukuru alhamdulillah, kina Sheikh Uwais bin Said bin Khalf bin Salim wakili wa Kisiwani, mzee wangu alionielea katika ilmu, namtaja kwa wema, Sheikh Hamis bin Said bin Khalfan, masheikh zangu hao, kina Sheikh Uthman bin Khamisi, masheikh zangu alhamdulillah.
Ndio. Allah akbar. Neema kubwa. Neema kubwa na kazalisha wanafunzi wengi mashallah. Mashallah, mashallah.
Katika hawa mmoja nilikaa naye akasema hivi, mwanangu, usitafute mwanamke sehemu tatu, usitafute ngomani,
Chukua hiyo mtazamaji,
usitafute ngomani kwa sababu mwanamke ngomani hawi mbaya. Usitafute barabarani kwa sababu mwanamke barabarani hawi mbaya.
Hawi mbaya.
Lakini usitafute mwanamke kwenye mtandao, mwanamke hawi mbaya, maana yake anakuwa ameshajipanga.
Kashajiandaa.
Kwa hiyo jengo la kwanza kabisa ni kutafuta mwanamke aliyokuwa mwema. Na unampata vipi? Al-istikhara. Lazima ufanye istikhara, umshauri Mwenyezi Mungu. Baada ya kumuona huyo mwanamke ambaye ndio ushamuona, isal maulaka, muombe Mola wako. Na mnamkuta Mwenyezi Mungu anasema uduuni astajib lakum.
Astajib lak.
Omba siku ya kwanza, omba siku ya pili, siku ya tatu.
Huyo atakayekuonesha Mwenyezi Mungu ndio ndiye ambaye utakayejenga naye huyo. Sisi ndo tunafeli hapo.
Ala.
Mtangazaji,
Sisi tukishaona kitu tu hata habari za kuomba kwa Mungu huna.
Hakuna.
Unaona uchelewa.
Hilo jambo la kwanza. Mtazamaji, sikiliza.
Na ngoja kwanza, jambo la kwanza hilo hilo.
Naam.
Pana mtihani hapo.
Naam.
Unajua kinachoanza kwetu sisi waume, wanaume.
Naam.
Ukishaona kitu ukatamani, ukapenda, ukishapenda sasa habari za kumuuliza Mungu, Mungu anaweza kukwambia hapo sipo. Wakati huo wewe tayari ushapenda mazima.
Sasa unataka uulize huyu anafanyaje? Ala kufanya kwa kanuni yule mtu ambaye ameleleka na malezi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ameleleka na malezi ya Qur'ani, ameleleka na malezi ya hekima ya wazee, hata siku moja hawezi kutanguliza mbele ya matamanio, lazima atarudi kwa Allah tabaraka wa taala.
Mashaallah.
Kwa hiyo huyu hata kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hata sisi anatuambia atakapotembea mmoja wenu njiani akamkuta mwanamke mashallah, mzigo mwingi, samani mtangazaji, Mzigo mwingi na ule mzigo sababu hata pesa tunaita mzigo pia.
Sallallahu Na bila shaka, maarufu. Sisi tunazungumza na vijana Naam.
Mzigo mwingi mashallah, amepaka paka unga, maana wana kawaida anapaka unga hapa kidogo, anatia shedo kidogo, anachinja kuku hapa. Mwezi 30, muongo huyo.
Mwezi 30 ndo nini shehe?
Mwezi 30.
Ah, kitandika kuna maneno.
Mwezi 30 ni wanja.
Ala.
Kuna wanja ule unapikwa mwezi 30 Mwembamba ule.
Mwezi 30.
Ile yote ni Allahu Akbar.
Allahu Akbar. Naam.
Sasa yote sio, lakini ukiona yale rudi kwa Allah tabaraka wa taala, nenda kamshauri Mwenyezi Mungu. Haukatazi kuteua, lakini baada ya kuona nenda kamshauri Mwenyezi Mungu, kwa sababu huyo ndo anakuja kuizaa familia yako wewe. Kwa namna atakavyokuwa huyo ndo ndivyo watakavyokuwa watoto wako, kwa sababu mimi na wewe tuko kazini sasa hizi. Nyumbani yupo nani?
Mke.
Mke ndo yuko na watoto. Akiharibika yule, basi ndo kila kitu kimeharibika. Hebu niasome maneno ya mwanachuoni mmoja, anasema al-ummu madrasa. Al-ummu Madrasa.
Madrasa.
In a'adadtaha a'adadta ni usratan tayyiba al-araf. Mama ni chuo. Ukikiandaa hiki chuo vizuri, ukakitafuta chuo kizuri cha kupeleka vijana wako, basi a'adadta usratan tayyiba al-araf, utakuwa umeandaa familia iliyokuwa mzuri.
Allahu Akbar.
Mama ni chuo. Jambo la pili la kufanya, tayari ushamwomba Mwenyezi Mungu amekuonesha mke ni huyu. Jambo la pili, la tujami imraataka qabla nikahi, na ndio jambo ambalo vijana tunalikosea zama hizi.
wengi tunafeli.
Usiende naye faragha mchumba wako kabla ya ndoa. Sasa hivi vijana wengi tunafeli katika hilo. Ukiposa tu basi tayari mnaanza kukutana bichi, mtakutana mahotelini, mtakutana hapa na hapa na hapa. Pale ndo ndipo ambapo tunapoharibu ndoa. Yule mwanamke ambaye unaanza naye mahusiano kabla ya ndoa kwa kusema tunakwenda kupimana kufanya hivi, sijui mnapata nchi ngapi, yule maana yake ujue hivi umemfungulia mlango kwamba atajua huyu, ina maana hii ndio kazi yake. Yale mnayoyafanya kabla ya ndoa, huyu mwanamke atakuja kuyafanya pia baada ya ndoa, kwa sababu msingi wenu hamkuujenga vizuri. Kwa hiyo katika miongoni mwa vitu vinatakiwa baada ya kupata mwanamke ambaye Allah tabaraka wa taala amekuteulia, basi unatakiwa ule mke usikutana naye kimahusiano kabla ya kupita ndoa. Kwa jambo la pili ni kuto kufanya naye mahusiano mwanamke kabla ya kupita ndoa. Lakini tayari ndoa imeshapita.
Naam.
Baada ya kupita ndoa, ushkur maulaka baada nikahi, umshukuru Mola wako baada ya ndoa kwamba Allah alikuteulia, Allah akawa amekuepusha shaitani, hamjukutana katika mahusiano kabla ya ndoa. Baada ya pale unatakiwa mshukuru Mola wako baada ya ndoa.
Naam.
Lakini kisha sasa ule usiku wa kwanza ambao unakutana na mke wako, na kwa hakika sio usiku wa kwanza tu, ndo uendelevu. Pale mnapokwenda katika jambo la msingi, mnapokwenda sehemu ya faragha, mnapokwenda bichi, Mnapo nazungumza na wakubwa hapa, nazungumza na wakubwa.
Naam. Na wakubwa. Sheikh Muharram Mziwanda anasema kama huelewi halikuhusu.
Kama uelewa halikuhusu mashehe zetu hawa.
Naam.
Sasa hapa tunazungumza na wakubwa.
Naam.
Unakwenda bichi.
Na Sheikh Mziwanda Sheikh atandike.
Shehe wangu, shehe wangu.
Sheikh huko.
Huko huko.
Kwenye maneno maneno.
Alhamdulillah.
Tandika lakini.
Tandika. Alhamdulillah. Mashehe zetu wa Mwenyezi Mungu awape umri mrefu.
Alafu Allahumma amin. Allahumma amin. Alafu mashehe wengi Dar es Salaam wanatoka huko.
Tandika. Temeke.
Shehe Temeke, wilaya ya Temeke ile.
Ndio kwa wajanja
Na vitongoji vyake viko huko.
Sahihi. Alhamdulillah. Liko jambo tumefundishwa.
Naam.
Ambalo baada ya kuwa tayari umeshampata mke, ndoa ishapita, mnakwenda bichi. Vijana wengi hapa hatuna elimu ya jambo hili. Vijana wengi tunawaendea wake zetu kuwa kama labda mnakwenda vitani.
Allahu Akbar.
Yaani kuwa kama mlikuwa vitani. Hakuna mukaddima, hakuna nini. Mungu anasema waqaddimu li anfusikum.
Naam.
Jambo linalotakiwa wakati wa kwenda bichi, lazima kwanza umtangulize Mungu kwanza. Samillah. Taje Allah tabaraka wa taala. Leo kijana mwenzangu jiulize, ni siku gani ambayo umekutana na mke wako bichi? Ulipokutana ulipiga angalau bismillah au ulienda tu? Ndio maana leo vijana wote tunaambiwa hatuna nguvu za kiume. Na wazee wetu pia wanaambiwa hivyo hivyo baadhi. Tunazo sisi nguvu, lakini tunaendaje? Hawa wanawake hatuwaandai wala nini, tunakwenda vyovyote vile. Wewe unakurupuka tu. Sasa inakuwa huna nguvu. Hakuna mwanaume asiyokuwa na nguvu za kiume. Nakwambia mtangazaji.
Allah.
Alama yake nitakupa jambo moja tu. Mwenyezi Mungu asikujalie ukafanya hivyo, lakini ukiwa ndani uko na shemeji, uko naye mke alhamdulillah, lakini uko na usigelo. Mungu asijalie hivyo. Unapokwenda bichi na mke, unaweza ukaenda pale, tunaongea na wakubwa.
Ndio, kama elewi alimuhusu.
Mkafanikiwa moja, basi ukijaliwa naye alafu ukajisi mimi itakuwa na mapungufu. Hebu toka pale kwa mkeo, alafu nenda sitting room ukamkuta usigelo amekaa vibaya. Mbona unakuta mjomba anaita, kwa nini aite? Na ikitokea umekosea kwa yule au usigelo, utakwenda 2, 3, 4, 5. Ina maana kuna vitu vimekosekana, tutakuja kuvisema siku nyingine.
Allah.
Hapo kuna mambo mengi sana. Inshallah tukipata fursa tutakuja kufahamishana watu ndoa waiendeje, waitengenezeje, iweje iweje. Qaddim li nafsika awalan, itangulizie nafsi yako kwanza kabla ya tendo la ndoa. Useme Allahumma bismika Allahumma Allahumma jannibni shaitana wa jannibi shaitana ala ma razaktana. Unaambia ya Rabbi, tunaliendea tendo la ndoa, tunakwenda bichi sasa, tunapanda ngarawa, tunapanda safina, jahazi, tunapanda ndege sasa, tunakwenda kutamata katika hewa ya dunia. Sasa ya Rabbi jannibna shaitana, tuepushie sisi na shaitani katika tendo hili. Wajannibi shaitana ala ma razaktana, pia tutengee mbali shaitani kama ikiwa umekadiria kwa jambo hili kutupa mtoto, tutengee mbali shaitani. Mtume anasema atakayesoma dua hii kabla aljimai, alafu akamwendea mkewe, mtoto atakayezaliwa hapa lazima atakuwa mtoto mwema katika dunia hii.
Allahu Akbar.
Leo tunawaona hawa wahuni, tunawaona hawa wavuta bangi, tunawaona hivi kwa sababu tunaanza kukosea hapa. Tumekosea kuwatafuta, tukakosea kuomba, tukakosea mpaka pale wakati wa kuwatafuta, hatukuwatafuta kwa dua. Ndo hapo utamkuta mwanamama panga analalamika, manake umeenda kama vita. Lakini mkisoma hii dua shaitani anakimbia, inakuwa pale umetawala wewe anga peke yako.
Sasa shekhe, kama ilivyo wengi hawajui dua hii,
Ndio inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
La haula.
Na ndo haya maafa tunayoyaona haya.
La
Na almuhimu, kama ikiwa hawajui, wafuate chaneli yetu inshallah, waseme hivi Allahumma, yani kama hawakujua kwa Kiarabu, basi hata kwa Kiswahili waseme E Mwenyezi Mungu,
Wasemaje? E Mwenyezi Mungu,
tuepushie sisi shaitani, tuweke mbali na shaitani, na muweke mbali shaitani kwa kile ambacho umeturuzuku.
tuweke mbali na shaitani, Allah.
E Mwenyezi Mungu, tuweke mbali na shaitani katika hili.
Naam.
na muweke mbali sheitani kwa mtoto wetu ambao utaturuzuku Allah.
Allah.
Yaani maneno yao nashinda mtazamaji.
Rahisi kabisa, rahisi.
Basi sema hata kwa Kiswahili.
Rahisi. Aseme Kiswahili, waseme Kiswahili.
Kwa sababu Allah tabaraka
Mwenyezi Mungu tuweke mbali na shetani na utakachokijalia kiwe chema.
kiweke mbali pia na sheitani.
Kiweke mbali na shetani.
Maneno haya ni mepesi na Mungu anafahamu kila Waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu inna akramakum inda Allahi atqakum.
Kabisa. Kila lugha. Litaarafu Atqakum. Naam. Naam.
Kwa hiyo jambo la tatu na jambo la nne, maana yake pale unapomwendea mkeo basi lazima utangulize kumuomba Mwenyezi Mungu, usimwendee kama wanavyoendeana kuku na kuku, mbuzi na mbuzi.
Ngoja she, nikurudishe nyuma kidogo hapo hapo kwenye jambo la tatu hapo.
Naam. Naam.
Watu leo wafundisha dua, watu leo wakumbusha hii dua.
Naam.
Chuma kinaweza kaokota huko Ohio huko, akaokota huko akapiga dua hii.
Idua kwa kweli. Na siku zote Mtume afundishi batili.
Naam. Hii maana yake hii ni kwa mke na mume.
Kwa mke na mme ndani ya ndoa.
Ndani ya ndoa. Usije ukaokota okota paranga huko.
Batili watajua wenyewe huko. Lakini Mtume hapa anakusudia wale watu waliokuwa sehemu ya tendo la ndoa la halali.
Kihalali. Naam.
Hawa ndio ambao tunawaongoza hapa.
Maana bwana mijitu inaweza kudaka daka akafika huko. Kule kwetu kule Mbagala kule kuna sehemu moja wanapaita Kangamoko. Acha kabisa. Hatari kabisa.
Hana.
Yaani watu utafikiri hawakumbuki kufa.
Mwenyezi Mungu awaongoze.
Allahumma amin.
Tayari Allah tabaraka wa taala sasa jambo la nne
Jambo la nne ambalo litakuwa la mwisho kwa leo. Tutakalofungia kipindi.
Inshallah. Ila kuna mazuri zaidi.
Sasa Shemawe unanishawishi sasa. Unajua kipindi hiki cha Uislamu na vijana ni mdogo.
Naam. Naam.
Dada mtu yuko channel kubwa, Channel 10 mama.
Naam.
Kule kuna ulimwengu wa Kiislamu.
Naam.
Itabidi sasa nikualike. Na kule muda wake, muda wa kipindi ni saa nzima.
Naam.
Kwa hiyo nitakualika kule siku moja inshallah.
Inshallah Mwenyezi Mungu ajalie.
Wacha tumalize malize hapa.
Sasa jambo la nne, na kwa mujibu wa mtangazaji anasema itakuwa ndo la mwisho.
Naam.
Allahu Akbar. Tayari baada ya kuwa mmeshakutana katika mahusiano na umeomba dua, mashallah, Mwenyezi Mungu amejalia dua yako ya mitiki, mke sasa ameshika mimba.
Naam.
Mwenyezi Mungu ajalie wake zetu wazae. Maana wake wa sasa hivi pia kuzaa inakuwa mtihani.
Amin. Kabisa Sheikh.
Hatuwezi. Mungu, Mtume Muhammad sallama alisema maneno kwamba oaneni, tanakahu takthuru fa inni ubahi bikumul umama yaumal qiyama.
Ili mzae. Yauma alqiyama.
Oaneni muzae. Katika miongoni mwa malengo ya ndoa ni takthirul umma.
Ya ndoa.
Hata tukiangalia kuna katika nchi za Ulaya huko wapi wameendelea ni kwa kuwa wengi. Kuona sisi tunataka tuzae mno.
Ili tuwe wengi tuendelee zaidi.
Sasa mke tayari ameshapata mimba.
Naam.
Alhamdulillah. Wewe mume, liko jambo ambalo unatakiwa ufanye la msaada wa kumsaidia ule mwanamke. Hapa wanaume wengi, vijana wengi tunawakimbia wake zetu wakati huu. Tunakimbia sana wake zetu, tunaanza kuwa jobless mtu mpaka saa 6 saa 7 kwa jobless. Unaona anajifanya kuangalia kombe la dunia muongo. Nyumbani mwanamke ameshakuwa na mimba. Kwa sababu mwanamke anapokuwa na mimba anakuwa na mambo yake mengi. Atakuwa na vitu vingine ambavyo haujavizoea. Inawezekana unaleta supu pale, supu haitaki, anakuagiza sokoni ukanunue midomo ya kuku, wale kuku wa mdondo wale. Anataka ile midomo tu ile.
Midomo tu.
Na yeye anakula midomo tu ile.
Subhanallah.
Sasa waona pengine ya miguu tu ya kuku, kuku wenyewe wa mdondo. Sasa pengine mwanaume anaona tabu, sivyo? Liko jambo tumetakiwa sisi wanaume tulifanye wakati wake zetu wako katika hali ya mimba. Nayo ni jambo gani? Isal maulaka ayutiyaka waladan saliha. Mkeo anapokuwa ana mimba, mjamzito, basi wewe mwanaume unatakiwa antasala maulaka, pia na umwambie na yeye mwanamke mwenyewe ajiombee, an yasala maulaha, amuombe mola wake an yu'tiyaha waladan saliha, wa anta tasal maulaka an tu'tiyaka waladan saliha. Dua zako ndo hizo, ukisali, ukifanya hivi, ukikaa kwenye channel kama hapa, unamwambia Rabbi,
Kumwombea.
Unamwombea mama ya yule mke wako, Mungu ampe mtoto mwema.
Allah.
Hii ndo walivyokuwa wanafanya waja wetu wale wazee wetu waliotangulia.
Shehe Mawe, mawe ni mengi na Malizia dakika moja.
Nataka nimalizie. Nataka nimalizie.
Malizia.
Nataka nimalizie.
Dakika moja.
Zakaria alipoomba mtoto katika hali ya utu uzima, baada ya mkewe kuthibiti kwamba ana mimba, alisema rabbi habli, rabbi habli waladan saliha, lakini rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba, Ya Rabbi, nipe bule mimi kupitia kwa mke wangu dhurriyatan tayyiba, nipe kizazi kizuri.
Kizazi hicho. Allahu Akbar.
Sasa kwa maana tunataka tufike hapo, bimaana ili tuweze kupata familia iliyokuwa njema lazima tufuate mtiririko huu, lakini mwishowe tumeishia hapa kwamba mke anapokuwa na mimba basi Muombee dua iliyokuwa njema inshallah.
mjamzito, muombee. Mtazamaji, mimi nikushukuru Sheikh Ahmad Muhammad Mawe.
Inshallah, shukrani. Inshallah.
Kwa kweli mawe ni mazito. Haya mawe ni mazito. Aliyekupa jina la mawe kweli amekupisha mzigo.
Inshallah.
Nakushukuru sana mtazamaji. Huyo ni mudir wa Madrasatu Zimamu Salikina. Madrasa iko maeneo ya Tandika katika manispaa ya Temeke hapa hapa jijini Dar es Salaam. Leo tunatamatisha wiki ya pili mfululizo ambapo alikuwa anaelezea vipi tutaitengeneza familia bora ya Kiislamu na ametufunulia mambo mengi. Basi muda wa kipindi kwa leo umetupa mkono, insha Allah tupishe mengine. Tukutane tena wiki ijayo hapa hapa Channel Ten Plus ili tuweze kujifunza yaliyo mengi na bora kabisa. Mimi ni Sam Kalinga, billahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum.